Tuipende mito, mito mitakatifu. Tuipende mito, mito mitakatifu. Baba Benedikto, Baba yetu twaimba, usifu utakatifu wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sister Maria Auxilia Hokororo OSB, mama mkuu wa shirika la masista wa Benedictine wa Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda. Shirika hili la masista wa Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda lilianzishwa na Mhashamu Askofu na Abate wa kwanza wa jimbo la Ndanda ambayo sasa hivi ni Mtwara, Askofu Joachim Amann OSB kutoka Ujerumani, ambaye kwa wakati huo ndio alikuwa mkuu wa jimbo mnamo mwaka 1946 pale Ndanda.
Wengi wawe watawa, tena wengine makuhani, hasa wengine wanandoa. Ndiyo mito mitakatifu milele yote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sista Maria Theonestina Nambunga OSB. Ni sista Benediktini wa shirika la Masista Benediktini wa Mama Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda, jimboni Mtwara. Nipo hapa Kawekamo kwa utume wa kuwa kiongozi kwa nyumba hii au tawi hii la Kawekamo.
Shirika hili la Masista wa Benedictine wa Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda lilianzishwa kwa lengo la uinjilishaji. Aliona hitaji kubwa la kuwa na watawa wazalendo ambao wataendeleza kazi ya umisionari katika maeneo ya Ndanda. Aliona eneo la Ndanda limezungukwa na Uislamu. Kwa hiyo alilikabidhi shirika chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria Msaada wa Wakristo ili awe mwombezi wetu. Ndiyo maana shirika letu linaitwa la Masista wa Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda. Lengo kuu lilikuwa uinjilishaji, kufundisha dini, kuongoza wasichana na kina mama kwa wakati ule, kufundisha shule, kutibu wagonjwa na kuwatunza na kuangalia maskini na wahitaji, na pia kujibu mahitaji ya wakati kadiri ya Baba Benedikto Mtakatifu ambaye kanuni yake tunaifuata, watawa waishi kadiri ya wakati huo uliopo na hitaji la wakati huo.
Tuipende mito, mito mitakatifu. Tuipende mito, mito mitakatifu. Baba Benedikto, Baba yetu twaimba, usifu utakatifu wako.
Mwanzo ni kutokana na Baba Askofu Mhashamu hayati Askofu Antoni Petro Mayala kuvutiwa na moto na karama ya shirika letu. Hivyo baada ya mwaka mmoja tu, yaani mwaka 1989 alianza mawasiliano na shirika letu, viongozi wa shirika wakati ule, Sista Maria Xaveria Nambunga OSB, na aliyekuwa mama kubwa wa nyumba ya Ndanda, nyumba ya asili, Sista Maria Lucia Tamba OSB, kuomba kufungua tawi katika jimbo lake, jimbo kuu la Mwanza. Ombi hili lilikubalika kunako tarehe 21 Aprili mwaka 1991 alipowaalika mama mkuu wakati ule, kama nilivyokwisha kusema, na mama mkubwa kuja kutembelea sehemu chache za jimbo hili la Mwanza. Baada ya kujiridhisha, viongozi hao pamoja na hayati Mhashamu Askofu Anthony Mayala walikaa mezani kuweza kupata ukubali wao, na ukubali ulikuwa Shirika la Benediktini nyumba kubwa Ndanda wafungue tawi ambalo litakuwa chini ya nyumba kuu hiyo ya Ndanda. Hivyo baada ya kufungua tawi hili hapa, wasichana kadhaa walijiunga na maisha haya ya wito. Wasichana wa kwanza walikuwa 8, wakajiunga mwaka huo 91.
Mwaka huu tunatimiza miaka 25 tangu masista wale wa kwanza wa tawi hili la Kawekamo walipoweka nadhiri zao za kwanza. Awali walipopokelewa walikuwa wasichana 8 ambao walianza malezi ya kitawa. Kufikia hatua ya kufunga nadhiri, masista watatu waliweka nadhiri za kwanza pamoja. Lakini baada ya muda sista mmoja aliamua kuondoka, na hivi leo tunatangaza jubilei ya miaka 25 ya masista wawili waliokuwa wamesalia ambao ni Sister Maria Benedicta Nevumba OSB na Sister Maria Anton Nimilwa OSB. Hao ndio wanaosherehekea jubilei ya miaka 25 tangu walipoweka nadhiri zao za kwanza.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kuna masista 98. Wale masista waliojifunga kwa maisha ni 48, na wanaoendelea bado kujiangalia, kujitafiti na shirika pia kuangalia na kuwatafiti wako 50, na jumla ya walelewa wetu ni 41. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namba hii nzuri, kutokana kwamba mashirika ni mengi, kwa wasichana anakuwa kama kinyang'anyiro. Tunamshukuru Mungu. Kufanya hesabu ni kama kila mwaka wanaweka nadhiri masista 4. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini pamoja na hayo bado tunamuendelea kumwomba Mungu atujalie miito ya kutosha ili tuendelee kufanya kazi katika shamba lake. Wasichana tunaowapokea ni kutoka sehemu yoyote ile Tanzania, mwenye nia ya kujiunga na maisha ya kitawa, nia ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa karibu zaidi. Lakini pia tuna vigezo: awe msichana aliyemaliza form 4 na ufaulu ambao tunaweza kumwelimisha kama sasa hivi serikali inavyohitaji watu walio na D4 kwa ajili ya baadaye kuwaendeleza vizuri kielimu, wawe wahudumu wazuri kuendana na mazingira na mahitaji ya watu kwa siku hizi. Kwa kweli tu watumishi tusio na faida, lakini kwa ajili ya kuishi huko ambako tunafanya kazi shuleni tunapata posho ambayo kwa kweli tunaridhika nayo. Lakini pia hatutegemei posho tu, tuna miradi midogo midogo ambayo inatuwezesha kuishi na kupata mahitaji muhimu ya kila siku. Tuna mradi tunafuga nguruwe, tunafuga kuku, tuna sungura wachache, tuna bata wachache pia, tuna pia bustani.
Wazazi na walezi twawaomba, waacheni watoto wafuate mito yao.
Kutokana na kwamba miito imeongezeka kidogo na sehemu hii ya malezi kuonekana ni finyu, tumeweza kuanzisha jengo la walelewa peke yake ambapo Tumejitahidi mpaka sehemu ya lenta, tuko mbele yenu Wakristo na wasio Wakristo wenye mapenzi mema, kuendelea kutusapoti, kuendelea kutusaidia tuweze kukamilisha jengo hili la malezi. Ujenzi uko barabara ya Nyegezi Chuo Kikuu, sehemu moja inaitwa Kijiweni, upande wa kulia kama natokea mjini, nafuata ile barabara kwa robo saa tu na kuwa umefika, jengo liko hapo. Karibuni sana wapendwa kutuchangia. Kama ndivyo kushatangulia kusema kwamba waanzilishi wetu wa kwanza walikuwa wasichana 8, lakini wasichana wawili tu wamefikisha mwisho, na ambao kwa kweli tunawaadhimisha jubilei yetu kuweza kuvumilia kufikisha miaka 25 ya maisha ya wakfu. Nawakaribisheni sana kwenye kilele cha sherehe hii kubwa, tunaposhukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa kabisa aliyotutendea kwa kipindi hiki cha miaka 25. Hatuwezi kumsahau Mhashamu baba yetu Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwa kuwa sambamba kabisa na sisi katika kutuelekeza, kutuombea na hata kutusaidia kwa hali na mali. Na wakaribisheni Wakristo wote na yeyote mwenye mapenzi mema kushiriki nasi siku ile ya kilele cha Jubilei hapa Kawekamo ile tarehe 15 Julai mwaka huu. Karibuni sana, Mungu awabariki. Asante kwa kunisikiliza.
Wazazi na walezi